Moja kwa moja basi, wakazi katika eneo la Mlima Kenya wanatarajia kuwa na mkutano wa Limuru 3 utakaozingatia masuala muhimu ya uchumi na jinsi ya kuunganisha eneo lote pasi na kubagua kwa misingi ya mirengo yao ya kisiasa. Aidha, wanatarajia mkutano huo utaibuka na msimamo mmoja wa mwelekeo wa eneo hilo la kisiasa.
Tumekuja hapa tujadiliane, tushikanie chama zote ambazo zimeregister katika eneo ya Mount Kenya, ndiposa tuweze kusaidia watu wetu, tuweze kuongea. Ile maneno ilikuwa ya zamani eti mtu alikuwa anaenda coalition ukiwa chama moja, sasa imeisha. Sasa tutakuwa coalition ya Mount Kenya, tushikane, ndio kama kuna chama ingine wanataka kuwa coalition na sisi, tutakuwa already sisi tuko ndani ya coalition.
Tusemezane mambo ya ushuru ambayo imekuwa ni kubwa sana katikati yetu, na hamna shida kuzungumza sisi watu wa Mount Kenya. Kama mimi ni Mkikuyu, hakuna mtu ananiambia nisikuja nizungumze na watu wa Kikuyu, sababu ni nyumba moja. Na vile ni vyema kwamba kama nyumba iko na leakage pale kwa mabati, ni vizuri watu wakuja waongee, wasemezane. Sababu ushuru ikiwa kubwa sana, ni kusema maisha yetu ya kesho haitakuwa maisha mazuri.
Matarajio yangu hapa, nataka tu kuona watu wa Mlima Kenya wamekuja pamoja, wamesikiza viongozi wao na wamekubali kuongea kwa lugha moja na kufuata barabara moja.
Matarajio yangu ni ya kwamba tukitoka hapa tutakuwa na maneno ambayo tumekubaliana kama watu wa Mount Kenya Region, na hii kongamano ni ya watu wote, hata kama ni wazee wa Njuri Ncheke walikuwa wametuita ama ni wazee wa kiama, wakiwa wanaita watu wa moja wa nyumba moja, lazima tungekuja. Kwa hivyo sio ni jambo ni kwa magamano ya watu wote. Mimi sio wa UDA, mimi sio wa Azimio, mimi ni wa movement ya wananchi.